Yaani huyu kwanza wewe unachelewa mimi.
Bwana, Sister, Sister Irene hawasikie, sio hivyo.
Subiri kwanza.
Sio hivyo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Msishikane, msishikane, naombeni.
Subiri kwanza nikuoneshe.
Hem, tuzungumze.
Wewe subiri kwanza.
Sister, Tuyamalize, tuyamalizeni.
Tumekuja hapa kwa ajili yangu mimi. Ah ah ah.
Tuyamalize.
Mimi siwezi kuelewa.
Naomba sasa tuzungumze jambo.
Eh, Unachukua sipo.
Tuleke sawa.
Unachukua sipo kakaangu, inauma. Ungekuwa wewe ungeweza. Mimi siwezi.
Sasa msishikane, yani msishikane.
Aondoke. Ah ah. Kwenda.
Sio hivyo.
Aka. Tena huyo unamchelewesha.
Sister, sikia Irene. Irene, wasikia mnisikize.
Ah,
Irene, Irene. Sikia. Yes, it's Zompa again jamani, kama kawaida niko zangu Morogoro jamani, na mabalaa ya yanazidi kuamka jamani. Nimekutana na dada yangu hapa kwamba hivi nimvishe maiki hivi, eneo la tukio si tumekaribia?
Bado siko kwa nyuma.
Lakini si ndo tumeshaka, mama umeniambia ndo maeneo haya, maanake si ndo tushakaribia.
Eh, tumekaribia.
Tumekaribia. Sasa kama tumekaribia, unasikia Boka? Hebu sikia kwanza dada atueleze kwanza changamoto yake, maana mimi amenieleza, lakini kwa tueleze kidogo ili na watazamaji wetu nao pia wapate kuelewa kwamba imekuwaje mpaka umeamua kunicheki na nini na mpaka leo hii tumefika hapa, ili watu waelewe kwamba situation yako hii imekuwaje na kitu gani ambacho kimekufanya umtafute Zompa ya kwa ajili ya jambo lako. Kwanza unaitwa nani na nini, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Fausta.
Ndio.
Nipo pande za Morogoro Kionda.
Ndio.
Mpaka nimekutafuta Zompa. Mimi nina shida.
Ndio.
Na nilikuwa nataka unisaidie. Yaani unipatanishe na rafiki yangu.
Ndio.
Kuna rafiki yangu nimepishana naye.
Ndio, ambaye ndio yuko huku tumemfuata.
Eh, ambaye ndio yuko huko ambapo tunakwenda kumfuata.
Ndio.
Kwa hiyo nataka unisaidie kunipatanisha kwa sababu kuna mwanaume tulikuwa tuna yani ametufarakanisha.
Ndio.
Mwanaume wake yeye, lakini rafiki yangu nikijaribu kuongea naye anielewi. Yani anielewi kabisa, na mimi mwanaume wake sijafanya naye chochote.
Ndio.
Nilienda sawa kwake, lakini sijafanya naye chochote. Sasa rafiki yangu nikimwelekeza anielewe, ndio maana nikakutafuta ili kama kuna uwezekano.
Ni muda gani ambapo hiyo situation yenu imetokea nyinyi kutokuelewana?
Ni muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Hata miezi miwili ishafika sasa hivi, yani hatuongei. Kila mtu anafanya mitikasi zake, lakini sasa mimi nakuwa inaniuma kutuhumiwa wakati sijafanya kosa lolote.
Kitu hujafanya. Jamani, kama nilivyomsikia dada yangu hapa, kitu ambacho kinamuuma na kitu ambacho kimemfanya anicheki mimi ni kwamba anaumia sana kutuhumiwa kwa kitu ambacho yeye hajakifanya. Kwa hiyo ndio sababu amenicheki mimi tokea juzi na leo nimekuja kuonana naye. So tumekaribia eneo la tukio. Unaona kwa ninacho nani, wewe nielekeze tu nyumba alafu nitangulie kwanza, kwa sababu sisi kujua yeye ana situation gani, kwamba amepanic ama nini au so sema maana hata simu apokee.
Simu apokee, message ajibu na hivyo.
Sasa hapa mimi itabidi nitangulie, umeona, nikajaribu kutengeneza wote hesabu kama dakika 3 4, alafu ndo uje. Ila mimi nifike nikazungumza naye kwanza, alafu wewe ndo uje. Maana tukienda hivi direct anaweza asituelewe, maana huwezi kujua muda. Maana nataka nikamjenge kwanza kiimani. Sasa unajua kabla hajakuona wewe. Na mimi nina imani kwa sababu yeye ni binadamu na sisi ni binadamu, anaweza akaelewa tukalimaliza.
Sawa.
Kwa hapa nielekeze nyumba ni ipi? Mimi na kameramani wangu tuingie hapo.
Nyumba ile pale. Ile pale ambayo ina mti nje pale.
Yenye ule mti?
Eh, pale pale nyumbani kwao.
Anaitwa nani?
Aileen.
Aileen. Sasa hapo sijui tukuache hapa hapa au tumwache hapa hapa? Mwache hapa. Sasa sikia wewe bakia hapa hapa. Bakia hapa hapa lakini hesabu dakika 3. Dakika 3 nene, hesabu dakika 3. Afu ndo uje. Sawa?
Poa, haina noma.
Basi poa bwana. Kila la heri. Boka twenzetu. Niko na Boka designer nyuma ya kamera. Tuko na Feti anakimbia kimbia kama kawaida. Waboka. Situation ya dada ngumu. Nasikia? Sasa situation yake ngumu. Sasa kuna mdada namuona anaonekana nguo sijui ndio yeye yule. Na kuna mwingine pale si anapika yule. Umeona? Umeona? Na rais mmoja hapo kati ya hawa. Mwaka watu wa Morogoro watani Morogoro. Watani.
Morogoro anivunja miguu kwa kweli. Odi odi jamani. Asante. Habari za hapa?
Salama.
Jamani, shikamoni. Asante, mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa, karibuni.
Kabisa.
Kabisa.
Sisi ndo tushakaribia.
Vipi tena na makamera nyumbani kwa watu yoyote hivi?
Wewe unaogopa?
Ah, siogopi, najiamini. Kwani niogope?
Eh, ila umeshangaa makamera.
Eh, lazima nishangae.
Sikia bwana, kamera zisikutishe. Sijui wewe ndo wa Irene, sijui Irene ndo hiyo. Hapa ndo kwa kina Irene. Na wewe ndo wa Irene.
Eh.
Sasa sijui tukae hapa tupige story kidogo. Maana naona kuna maviti kabisa mmetuandalia hapa. Dada mtu mambo. Fresh, uko poa eh? Sasa hapa ngoja tukae kwa hapa bwana. Eh. Na mkubwa leo unaogopa kamera. Sasa mimi naomba dada yangu ni single nikuvalishe wewe mic. Mic nikuvalishe wewe.
Haya, nivalishe.
Eh, nikuvalishe mic bwana. Tupige story. Mimi jamani msiogope nimekuja na kamera, mimi nataka tu tupige story mbili tatu. Umeona bwana, mimi bwana naitwa Zompa. Mimi nipo Dar es Salaam lakini kwa sasa hivi kwa kipindi kama cha wiki mbili tatu niko hapa Morogoro. Mimi ni huwa na hakiki mahusiano lakini pia huwa na solve matatizo mbalimbali ambayo yanatokea kwa watu. Umeona bwana, ni changamoto mbalimbali za ugomvi ugomvi na huwa nahusikaga nazo. Kwa kuanzia juzi kuna bidada mimi alinicheki. Umeona? Kwa dada alinicheki, alinieleza, ah, bwana mimi nina changamoto yangu, umeona? Akaniambia mhusika mkuu wa hiyo changamoto ni mdada anaitwa Irene. Ame ndo wewe, si ndio?
Mimi hapo.
Wewe ndo Irene.
Eh.
Mbona unaonekana una baya?
Kawaida yangu.
Na mara kwa nilivyoambiwa Irene yupo kama mbogo. Kwanza ukifika uende vizuri. Sasa shangaa mbona Irene mwenyewe nimekuta hapo anaonekana ana baya kabisa yani eh.
Hamna, kawaida yangu.
Na kismati chake. Na wewe nani? Dada yako nani?
Dada yangu wewe.
Dada yako.
Mm.
Ah bwana, kwa sister ndo hivyo bwana, kuna changamoto mimi nimekuja nayo hapa. Ehe, kutokana kuna problem imetokea. Ndio imenifanya mimi nije, na mhusika wa hii changamoto ni bidada hapa Irene. Sidhani kama nawe utakuwa unaijua au vipi.
Ndio.
Umeona? Ehe, kwa sasa swala zima mimi nina imani tutazungumza kiutu uzima na tutaelewana, tutaliweka sawa hili jambo. Au unasemaje?
Sawa, nakusikiliza.
Lakini nakuomba sana, naomba uniahidi kwamba haitotokea shida yoyote, tutasolve hii problem yani kiulaini tutamaliza.
Ah, usijali. Itakuwa sawa kabisa.
Kabisa.
Mm.
Au sio?
Eh, kuwa na amani.
Da, yani tukimaliza hili jambo jamani, hivi hivi tu bila shida yoyote kutokea, da, mimi nitafurahi sana jamani. Yaani nitafurahi sana sana. Maana nimeambiwa Irene anatisha. Kwa hiyo lazima jamani, kuna bidada yule pale anakuja na nadhani mnamjua. Mbona he tena, mbona mnashangaa?
We kaka.
Eh?
Yaani umetukalisha hapa sababu ya huyu mdada?
Ndio maana nimesema changamoto jamani, tuzungumze. Ndio maana nimesema changamoto. Dada yangu bana, karibu, sogea tu. Ndio maana nimesema changamoto jamani. Yaani tuzungumze, tuliweke sawa hili jambo. Umeona eh? Hii ndio changamoto ambayo mimi nimekutana nayo. Amenitafuta siku tatu jamani, siku tatu amenitafuta huyu dada. Chansoma. Na amenieleza vitu vingi sana, yaani vitu vingi sana amenieleza bwana, mimi wale ndugu zangu, kwa nahitaji ili jambo liishe. Kwa amekuja hapa jamani, anahitaji ya mambo ambayo mlikoseana yaishe, tuweke sawa.
Hivi kaka, nikuulize swali. Hivi unajua yule mdada alichofanya ni kitu ambacho kinaumiza, kinakera. Yaani sitaki hata kumuona katika sura yake. Yaani sitaki kumuona, sitaki kumuona, sitaki kumuona. Anakera.
Yaani mimi ameniambia situation yenu hiyo amenielezea. Unasoma? Yaani ameniambia A to Z. Sasa sijajua kuna kitu gani ambacho kimefichikana katikati, lakini nasema kwamba hii ilitokea kama mistake na hakukusudia. Umeona? Kwa pengine ungempa muda wa kumsikiliza, pengine kulikuwa hamna jambo baya.
Alivyokuja ndivyo atakavyoondoka, kwa sababu alichokifanya hata mimi sijakipenda. Mimi mdogo wangu alinisimulia kila kitu, na nikasema kabisa hafai kuwa nani, kuwa rafiki. Leo hii anakuja hapa anatafuta watu kwa waje muombe msamaha. Dada, umeyakanyaga, hatutaki kuona kwenye uwanja wetu.
Kwanza wewe unachelewa. Yaani huyu kwanza wewe unachelewa. Mimi Subiri kwanza.
Sister Irene hawasikie, sio hivyo. Sio hivyo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Msishikane, msishikane, naombeni.
Subiri kwanza nikuoneshe.
Hem, tuzungumze.
Wewe subiri kwanza.
Sister, Tuyamalize, tuyamalizeni.
Tumekuja hapa kwa ajili yangu mimi. Ah ah. Mimi siwezi kuelewa.
Tuyamalize bwana. Naomba sasa tuzungumze jambo.
Hey. Unachukua sipo.
Tuleke sawa.
Unachukua sipo kakaangu, inauma. Ungekuwa wewe ungeweza. Mimi siwezi.
Sasa msishikane, yani msishikane bwana. Mimi na Irene.
Yaani hapo umeniharibia muda.
Nakuomba dada, Tusiwape faida watu bwana.
Siwezi, yani siwezi. Ushaniharibia muda.
Tusiwape faida watu. Amini sister.
Aondoke, aondoke, hata mwenyewe siwezi kukubali.
Ah, tumpe nafasi kwanza ya kuzungumza.
Siwezi
Tumpeni nafasi ya kuzungumza.
Yaani hapo umeniharibia kaka. Yaani umeniharibia siku, umeniharibia.
Hata muda wa kumsikiliza hakuna, aende.
Yaani huyu kabisa, huyu kamlete hapa.
Hamwezi jua alikuwa na situation gani jamani. Yule naye binadamu. Umeona bwana? Hamwezi kujua situation yake ilikuwa. Yaani mpaka ameamua kunitafuta mimi siku tatu ananitafuta. Nansoma. Hem tu tumsikilize, pengine labda hamwezi jua kwa sababu wote hamkuwepo. Nyie tu wenyewe mmepewa tu taarifa.
Ngoja tumsikilize aseme. Ehe.
Sijui nitaanzia wapi. Unajua mimi nimewaelewesha hili swala siku nyingi sana. Kama wewe rafiki yangu wa elimu nilishakwambia. Mimi ile siku nilikuwa nimelewa. Nililewa na shemeji yangu sawa, alinipa lifti. Na aliponipa lifti sikujua mimi ananipeleka wapi. Na kuja kushtuka asubuhi nimelala pale kwake. Lakini hata hivyo sijafanya naye chochote. Sijafanya naye chochote. Mimi siwezi kukusaliti wewe rafiki yangu. Hivi kweli mimi naweza nikatembea na bwana wako wewe? Kweli kabisa. Sijafanya naye chochote, naomba uniamini. Mimi siwezi kukudanganya, yaani siwezi kabisa.
Hivi kaka wewe inakuingia akilini? Inakuingia eti mtu alale na mwanaume mpaka asubuhi sijafanya chochote afa analegeza domo. Mimi sitaki.
Ndio maana nasemaje, kwa sababu sisi wote hatukuwepo jamani, na kama akili ya pombe dadangu, mimi najua mwenye pombe unazijua. Pombe jamani zina changamoto nyingi.
Asisingizie pombe, ni akili zake mwenyewe mpaka anajua sasa hili gari mbona kukaa na kutembea kwa miguu. Sikaona gari maana kaingia.
Aileen, kumbuka yule ni shemeji yangu, kwa hiyo hata akiniona popote lazima anisalimie, ila siku mimi nililewa rafiki yangu.
Wewe umeshindwa kukataa, ukashindwa kukataa na kuuliza. Hauna taibu, yani huna taibu.
Anasema akili za pombe, na kama mnavyojua jamani, pombe huwa hazinaga adabu. Kwa muda wote mtu anapokuwa amelewa anaweza akafanya kitu chochote. Umeona bwana?
Kakaangu asisingizie pombe. Huyu ni akili zake mwenyewe na akafanya makusudi. Anajua kabisa ninavyompenda bwanangu akaamua kwenda kutembea naye. Afu asema eti sijatembea naye, nimelala tu wewe dada wewe. Dada wewe. Hey, jiheshimu. Tena kwanza anachoni kwani
Msikia, tuyamalize bwana, tuyamalizeni yaishe ya mambo. Tuyamalizeni. Au unasema ila
Haya mambo hayawezi kuisha hivi kirahisi rahisi.
Hem, tuyamalizeni yaishe bwana.
Kubali. Yaani hayawezi kuisha hivi hivi kirahisi rahisi. Yaani hivi kabisa kirahisi rahisi sasa yakaishi. Hapana.
Mtu ameacha shughuli zake amekuja mpaka huku jamani.
Kuna magonjwa kaka, unaongea tu kwa sababu hajakukuta. Mimi mdogo wangu akipata gonjwa kwa sababu nani atakaanza kuhangaika kumuuguza? Maisha yenyewe ndio tunajua wenyewe, siwezi kukubali.
Sikia dadangu, mimi na mtu pia hekima zako za kiutu uzima tuwasuluhishe hawa bwana. Tuyamalize haya mambo jamani. Mtu amekuja mpaka hapa, eh? Tumekuja mpaka hapa jamani. Kweli lakini
Aondoke.
Kwenda huko hapa
Hai, hai, Aka tena huyu unamchelewesha.
sio hivi. Sister, sikia Irene. Irene, wasikia mimi nisikize mimi.
Aende.
Irene, Irene. Sikia, mimi nisikize mimi.
Ehe.
Wewe dada nani?
Nikusikize.
Usiondoke bwana, nisikize.
Aende.
Hamna bwana, sio vizuri. Hem, jifikirie sasa mtu ameacha. Hem, muoneni huruma, mpe nafasi ya mwisho. Yule binadamu dadangu, ngoja kumkosea mtu.
Nimekosea.
Ndio nasemaje, mumpeni nafasi ya mwisho. Mwezi kujua ilikuwaje. Hem, njoo dadangu. Amewaelezeni jamani, ilikuwa ni pombe. Hivi mtu ambaye ametambua kosa lake amekuja mpaka hapa dadangu, kweli? Inakuwa so fresh. Hem tumalizeni hili jambo. Hem jaribu kumsamia rafiki yako. Urafiki wenu mmekaa muda mrefu, ameniambia sijui mmefanya vitu kibao. Na hiyo ndio sababu bwana anamfanya yeye mpaka leo hii arudi tena kwako wewe.
Hebu niongee kitu kaka. Irene mdogo wangu, nisamehe tu rafiki yako, kwa sababu hizi changamoto kila mtu anazipitia. Leo kakufanya kafanya yeye, kesho inaweza ikaja ikatokea ikakukuta wewe ukafanya. Kwa hiyo kikubwa, kwa sababu mwenyewe ametambua kosa lake, ameamua kuja mpaka hapa nyumbani kuomba msamaha, ameshajitambua.
Ana akili timamu mwenyewe nimeeleza akarudia tena. Huyu ana akili timamu.
Msamehe, maisha mengine yafanye nini, yaendelee. Wanaume ni watu tu wa kupita. Urafiki wenu yaani mahusiano yamewakuta kwenye urafiki wenu. Kwa hiyo usikubali kuruhusu mgombani kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano yapo, yataendelea kuwepo.
Amini, yani kwa sawa mtu amekosea, lakini bwana mwezi jua, umeona bwana. Msikize sisi tunachokisema.
Msamehe mdogo wangu.
Labda tu atuahidi kwamba situation kama hii isije ikajirudia tena.
Na nataka pia niongee na yeye. Leo tunakusamehe kwa sababu ya hili. Kesho tutaenda kufanya sehemu nyingine, maana tabia ni kama ngozi, huwa haibadiliki. Sasa usije ukategemea ukaenda kufanya sehemu nyingine ukategemea kwamba utakuja utafanya nini, utasamehewa. Haya ni maisha, si unaelewa? Ehe, kwa hiyo mimi nimeongea na mdogo wangu, maisha yaendelee, muishi kama mlivyokuwa mnaishi zamani, msitengenezeni tena chuki. Wanaume ni watu tu ambao mmekutana nao kubwani na mtawaacha.
Urafiki wenu ulikuwepo toka enzi hizo, mimi nawajua toka muda. Ndio maana nilivyosikia taarifa kama zile na mimi nikafanya nini, nikawa nimepanic. Kwa sababu mmeshayamaliza, basi naomba muendelee kuwa na urafiki wenu kama kawaida, msiingize mahusiano ya kipumbavu kwenye nini, kwenye urafiki wenu.
Sasa dada Irene, mimi nataka nisikie kitu kutoka kwa Irene. Hebu msamehe ndugu yako bwana. Msamehe kwa sababu nyewe mmekuwa kama ndugu. Shansoma. Haya maisha tuwezi kujua ni leo na kesho inakuwaje. Kwa sababu amekuja kukuomba msamaha. Ukisema umtelekeze hivi kwa kweli haileti picha nzuri.
Sawa, nimemsamehe, haina shida, ila siku nyingine asirudie, maana hii ngoma ni nyingine, sitaki kabisa.
Dadangu unaahidi nini? Yeye amekunjua nafsi amekusamehe. Unamwahidi kitu gani?
Mi namshukuru sana kwa kunisamehe, namwahidi kwamba haitokaa ikajirudia tena. Hii kitu nimejifunza, nitakuwa makini. Kwa hiyo asante sana Zompa kwa kunipatanisha na rafiki yangu, nawapenda sana.
Shukrani jamani, mimi pia nimefurahi sana. Lakini watu waamini kama kweli nyinyi mmesameheana, mkumbatianeni jamani. Au unasemaje sisi?
Kweli kabisa.
Eh, kumbatianeni. Ah, jamani mimi nimefurahi sana jamani, kama mnavyoona ya wagomba nao ndio wapata nao. Sasa huyo mchizi nataka nijue huyo mshikaji ambaye sababisha wagombane. Yaani mpaka leo hii bado shemeji yetu imekuwaje? Ushambwaga? Jamani, kumbe mchizi mwenyewe alogombanisha dada zangu hapa. Chali alishabwagwa. Sasa kumbe ameshabwagwa. Alishabwagwa au sio?
Eh, sawa nini? Kwa hiyo ndio maana nikasema waendelee tu na urafiki wao.
Hem, sikia, kwa sababu hii situation imeisha, mkata video off, mimi nipige story na dada zangu. Lakini dada mkubwa hapa, ule dadangu amefanya kitu kikubwa sana na zawadi yake. Ya, na zawadi yake. Kata tu boka video mwanangu.